Utulivu mkubwa. Serikali haipuuzi na haitapuuza hata mara moja kiwango ambacho Watanzania wanakionyesha katika kudumisha amani, utulivu na mshikamano. Naomba nirudie. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan haipuuzi na haitapuuza hata mara moja kiwango ambacho Watanzania wanakionyesha katika kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa taifa. Ni jambo kubwa. Hatutakuwa na nchi inayoendelea ambayo watu wanavurugana, hakuna amani. Serikali haitapuuza jitihada ambazo Watanzania wanaziweka katika kujenga nchi yao kwa kazi, iwe mashambani, iwe viwandani, maofisini na katika uchumi wa kisasa ambapo Watanzania wengi wameamua kutumia vizuri njia za kidijitali, njia za kiteknolojia katika uzalishaji. Mkiwemo nyinyi waandishi wa habari, mnatengeneza maudhui, mnayatumia katika mawanda mbalimbali na mnapata kipato. Serikali inaheshimu sana. Naomba kuchukua nafasi hii kuhakikishia wananchi wote kuwa tupo vizuri. Serikali inaendelea kuhakikisha mipango mbalimbali, miradi ya maendeleo na huduma kwa wananchi zinatolewa na zinaimarishwa zaidi na zaidi. Tunafanya hivi tukitambua kuwa Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Hakuna mjomba wala shangazi atakayekuja kuijenga, kuilinda ama kuiendeleza Tanzania, tofauti na baadhi ya watu ambavyo wanapita kupotosha. Unamkuta mtu amekaa anazungumza mpaka mishipa inamtoka, tuwaite Ulaya, tuwaite fulani, tuwaite kimataifa. Hii ni nchi huru ambayo inajijenga yenyewe kwa mifumo na utaratibu iliyojiwekea. Na Watanzania mnayo serikali makini, na hapa chini nitawaeleza nini kinaendelea serikalini, japo kwa kifupi, kwa uchache, cha kutufanya Watanzania tuijenge nchi yetu wenyewe, na matokeo ni makubwa. Msijali watu ambao wao kazi yao kila kitu cha Tanzania ni kibaya. Ukiwasikiliza ni kama vile nchi ya Tanzania imeishi zamani na sasa haipo. Hakuna kinachoendelea. Nchi ipo, kazi zinaendelea. Tumetoka kwenye budget ambayo bunge limeipitisha hivi karibuni. Limepitisha budget ya shilingi trilioni 62.33. Kwanza ni budget ambayo imeongezeka kwa takriban asilimia 10.3 ikilinganishwa na budget ya mwaka 2025/26. Ndugu zangu wa Tanzania, katika budget hii ya shilingi trilioni 62.33, shilingi trilioni 46.79 ni fedha zinazotokana na mapato yetu sisi wenyewe wa Tanzania, kodi yetu na makusanyo yetu mengine. Tunazikusanya hizi na tunazipeleka kwenye miradi yetu ya maendeleo na huduma kwa wananchi, pamoja na kutoa huduma za utawala kwa Watanzania. Na hii ni sawa na kujitegemea kwa asilimia 74.2. Tunajitegemea Watanzania kwa bajeti kwa asilimia 74.2. Hili jambo sio dogo. Ni kweli tunahitaji misaada, tunashirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais alishawahi kusema, misaada inazidi kupungua. Kwenye bajeti hii fedha za misaada ni shilingi bilioni 563.1 tu, chini ya trilioni moja. Actually ni nusu ya trilioni moja. Yaani bajeti yetu ni trilioni 62.33. Trilioni 62.33. Misaada ni shilingi bilioni 563. Ni chini ya shilingi trilioni moja katika trilioni 62.33 za bajeti yetu ya mwaka huu. Kwa hiyo tuko vizuri. Fedha nyingine tunakopa. Ni kweli najua kuna maneno na kuna upotoshaji na kutengeneza taharuki kwingi. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nataka nitumie lugha nyepesi sana. Ukikopa fedha zinakuwa sio za aliyekukopesha, zinakuwa za kwako kwa sababu utalipa. Huwezi ukaenda benki ukakopa ukajenga nyumba alafu nyumba ikawa ya benki wakati nyumba ni ya kwako wewe. Si unalipa, ukimaliza kulipa nyumba si unaendelea kuishi mwenyewe. Na tafsiri nyepesi ya kukopa, unakopa Ili uharakishe kutekeleza jambo unalotaka kulitekeleza leo, wakati unaendelea kurudisha mkopo wako polepole pole. Ukimaliza hudaiwi, ulichokuwa unakifanya ni cha kwako, maisha yanaendelea. Fedha za mikopo ni fedha zetu, kwa sababu tutalipa. Na wako watu wanataka kutupotosha sana kwenye eneo hili. Tunakopa kwa sababu tunakopesheka. Mzee Mwaikenda, nenda benki pale sasa hivi, kawaambie nataka bilioni 2, uone kama watakupa. Lazima wakwambie tuonyeshe utalipaje. Utajieleza, nitalipa kwa hivi na hivi na hivi. Watajiridhisha pasipo mashaka kama kweli una uwezo wa kulipa. Wakiona una uwezo wa kulipa wanakupa. Huna uwezo wa kulipa, mzee wangu, upewi hata 100. Kwa hiyo mkiona tunakopeshwa, maana yake tunakopesheka. Sasa ndugu zangu, nimeona niseme hilo kwa utuo, kwa sababu kila wakati bajeti ikitolewa kuna watu wanapita kuwatisha Watanzania, watu wapate hofu, mpaka watu wanaanza kugawana, mimi sijui inatakiwa nilipe shilingi ngapi. Hakuna mtu atakayetozwa fedha za mfukoni kwa kulipa deni la taifa. Deni la taifa tunalilipa kwa kutumia fursa tulizonazo, ambazo fedha zile zinakuja kutengeneza mazingira ya uzalishaji, kujenga reli, kujenga barabara, kununua ndege, kujenga hospitali, kujenga shule, kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Kazi yetu sisi wa Tanzania ni kwenda kutumia hizo fursa ili nchi yetu ipate fedha irudishe deni. Achaneni na ile siasa ya kusema sasa hapa mimi nadaiwa milioni 1, mimi sijui na nini. Ni watu ambao wanapenda kutisha watu. Sasa naomba niwahakikishie kwamba tuko vizuri, uwezo wetu wa kujitegemea ambao Mheshimiwa Rais anautekeleza kwa nguvu kubwa sana unakwenda vizuri. Tunajitegemea kwa zaidi ya 74%. Ni mwelekeo mzuri. Tulikotoka, sitaki kutaja exact mwaka, tulikuwa bajeti ya serikali inajitegemea kwa 37%. Tukashangilia kweli tulipofika 50%. Leo tuko 74%. Na nataka niwaambieni kwa mwendo huu tunaokwenda, kwa mwendo huu tunaokwenda, huko tunakokwenda tutajitegemea kwa asilimia nyingi zaidi, kwa sababu fedha tunazozikopa tunawekeza kwenye maeneo ambayo yataongeza uzalishaji, yatajenga uchumi imara zaidi na mapato ya nchi yataongezeka. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuendesha bajeti ya serikali kwa 100% kwa fedha zetu. Inawezekana, zikiwemo tunazokopa, kwa sababu na zenyewe ni za nini? Ni za kwetu. Sasa pamoja na hayo yote, hali ya uchumi pia inakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Kwa mwaka 2025 ukuaji wa uchumi wetu ulikuwa wastani wa 5.9% na matarajio yetu ni kwamba mwaka huu tutapanda mpaka kufika 6.3% kwa sababu tunakwenda vizuri, na hivi ni viashiria ambavyo vimepimwa hadi kufika mwezi wa tatu mwaka huu. Mfumuko wa bei pia uko vizuri. Tuko
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.